Haya ni maombi ya kiwango cha juu sana dhidi ya nyota yako. Ukitaka kuona matokeo sana, lazima uwe na maarifa sana ya neno la Mungu ili uweze kuona matokeo ya Mungu. Na maombi haya ukiomba kwa imani sana, nina uhakika nyota yoyote iliyoibiwa, iliyofunikwa, inayotumikishwa, mimi na uhakika kabisa hiyo nyota itarudi kwako na itang'aa upya na itakuwa na nguvu kama ilivyokuwa awali. Achana na wale watu wanakuambia eti ukitaka nyota yako ing'ae, kurudisha nyota yako, chukua chumvi, sijui paka kwenye mikono. Hayo mafundisho wanafanya watu ambao hawajui neno la Mungu vizuri. Kama ingekuwa chumvi ndio inaleta nyota ya mtu, tumeshakula chumvi sana. Hakuna chakula tunakula hakina chumvi. Tumekula chumvi sana sana, basi nyota zetu zingeangaza sana. Ukitaka nyota yako irudi, omba kupitia nyota za angani. Naomba nikueleweshe kidogo, ili Roho awe na udhihirisho na aweze kumwingilia mwanadamu afanye naye ushirika, Roho huyo anahitaji kuwa na umbo. Ndio maana wakati Yesu anabatizwa, tunaona Roho Mtakatifu anashuka begani mwa Yesu kwa mfumo wa njiwa, au Biblia inasema huwa. Kwa macho alikuwa ni njiwa, ila kwa rohoni alikuwa ni Roho Mtakatifu. Kwani haujapata habari? Sara alikutana na watu watatu, ni watu kabisa. Sara akawaandalia chakula, akawapatia chakula, na tunaona hapa Sara hakuomba mtoto kwa Mungu, ila Sara alifanya conversation, mazungumzo na wale watu. Alipoongea vizuri na wale watu, Biblia inaniambia akampata Isaka kwa neno la wale watu. Ila mimi na wewe sasa ndo tunajua wale hawakuwa watu, wale walikuwa ni malaika. Ili malaika waje kwenye udhihirisho Sara waone, wanahitaji kuvaa umbo la mtu. Kwa nini watu hawa walimpatia mtoto Sara? Kwa sababu watu hawa ndani yao kulikuwa na uweza wa roho. Sasa nimekuambia ukitaka kuomba maombi haya, omba kupitia nyota za angani. Tenga faragha yako, iwe ni muda wa usiku, kama utaenda mlimani. Mimi wanapenda sana kwenda mlimani nikiwa naombea nyota. Kwa hiyo mlimani ukikaa vizuri, unaweza ukatandika hata mkeka ukalala chini kwenye ardhi, ukaangalia juu ya anga kwa utulivu mkubwa sana, na imani yako iwe thabiti. Ukiangalia vizuri juu ya anga, utaanza kuziona nyota nyingi sana. Ukitumia dakika nyingi kutazama kwenye zile nyota, utasikia amani ya moyo wako ikikuchagulia kwamba nyota ile pale ni ya kwako. Sasa utaanza kuisemesha hiyo nyota. Nitakufundisha maneno ya kuisemesha hiyo nyota, lakini acha nikupe neno kwa nini useme na hizo nyota. Unajua Ibrahim baba yetu aliahidiwa na Mungu kwa habari ya uzao wake. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ile ya 15 mstari wa 5, Biblia inasema hivi: Bwana akamtoa nje akasema, tazama juu ya mbingu, kisha uzihesabu nyota kama unaweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Hapo ni Mungu anamtoa nje Ibrahim. Wakati huo Ibrahim hana mtoto, ila Mungu anamuonyesha nyota. Na ni kweli, ili kuthibitisha neno hili kwamba nyota ndio maisha mtu aliyoandikiwa, anakuja kuzaliwa mtoto mwingine anaitwa Yusufu, ni uzao ule ule wa Ibrahim. Ukumbuke kwamba Ibrahim alionyeshwa zile nyota kabla ya watoto kuzaliwa, kabla ya wajukuu kuzaliwa. Anakuja kuzaliwa sasa mtoto mwingine anaitwa Yusufu. Alafu Yusufu na yeye anaota ndoto ya kwamba nyota na mwezi na jua vikiinamia. Na tunakuja kuona baada ya kuona zile nyota ndio alikuja kuwa maisha ya Yusufu ambaye hajasoma, hajaingia darasani, lakini anakuja kuwa waziri kwenye nchi ya ugenini kwa sababu ya nyota. Kwa sababu Ibrahim alishaonyeshwa zile nyota na Ibrahim alishaziona zile nyota. Biblia inaniambia akaja akazaliwa mtoto mwingine anaitwa Yesu. Wakina mamajusi wakaiona ile nyota, na wachungaji waliokuwa kondeni nao wakaiona ile nyota ambayo ni nyota ya Yesu. Sasa mtu mwingine anaweza kujua nyota ya Yesu ilikuwa ndani ya Yesu. No, ilikuwa ni nyota kabisa za angani. Ndio maana Biblia inasema wakaiona ile nyota toka mashariki ya mbali. Inamaanisha toka huko walikuwa wanaiona ile nyota inatembea, yamkini mfumo kama wa kimondo, wakaifuata. Unapotaka kuombea nyota, pata faragha kwa utulivu. Usiombe maombi hayo ukiwa na mwingiliano wa kelele za watu. Pata utulivu, na ukifanya hivyo utaona matokeo makubwa sana. Fanya kwa utulivu sana, na ikiwa usiku, kitu cha kwanza, inua macho yako, angalia juu ya anga, semelea moyoni mwako kwa amani ya moyo kwamba nyota ile ni ya kwangu, ukiwa unaiona. Baada ya hapo utasema maneno haya, utasema: Bwana Yesu, ninajua kwamba ulipoumba mara ya kwanza ulitengeneza mianga, mkubwa utawale mchana na mdogo utawale usiku, ukaweka na nyota angani kwa ajili ya kutenga majira na nyakati. Sasa ninajitenga na majira ya mateso, mikosi, balaa, shida, kukataliwa. Ninaiona nyota yangu toka kipindi kile cha Ibrahim ipo juu ya kichwa changu. Nyota yangu ianze kung'aa kama vile macho yangu yanavyoitazama, na yeyote atakayenitazama mimi aone mng'ao kutoka kwangu, aone kibali kutoka kwangu, kama mimi nilivyoichagua nyota hii moja katikati ya nyota nyingi, na mimi nianze kuchaguliwa na kuonekana katikati ya watu wengi. Hata kama tutaenda kufanya interview watu 1000, jina langu likaonekana, sura yangu ikafahamike. Hata kama tutafanya huduma tuko watu 800, lakini mimi ya kwangu ikapate kibali. Kwa unaomba maombi hayo kupitia nyota, unaisemesha tu nyota. Naomba unapoomba maombi hayo ufahamu ya kwamba mambo yote Mungu alikwisha kuyaumba.
Baraka zetu ziko hapa hapa, ahadi zetu ambazo Mungu alituahidia ziko hapa hapa. Tulichopungukiwa ni maarifa ya kucommand vitu hivyo vije kwenye ulimwengu wa maisha tunayoishi. Tamka hivyo mara kadhaa, omba hivyo mara kadhaa. Kama unatafuta kazi utapata kazi. Wewe uko serikalini unahitaji kuwa kiongozi, fanya maombi haya, utaona vile Mungu ambavyo atakutendea. Utaenda kuinuliwa katikati ya wanadamu, utaenda kuheshimiwa katikati ya mahali ambapo hawakukuheshimu awali. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Ninaitwa Pastor Philip Mbasha. Kama hujanielewa vizuri, unaweza ukanitafuta ili nikufundishe jinsi ya kuomba maombi haya kwa ufasaha zaidi. Kwa wewe ambao unahitaji kujifunza zaidi, unaweza ukachukua namba ya simu hiyo ukaandika neno niunge, ukatuma kwa WhatsApp, tutakuunganisha kwenye madhabahu ya maombi na maombezi. Kwa wewe ambao umeniona kwa mara ya kwanza, usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yangu au andika hapo Nabii wa Ndoto, kisha utaona mafundisho mengi ambayo nimefundisha. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.